Bwana Yesu asifiwe. Nataka jioni hii tugusie mambo mawili. Kuna sehemu ambayo nataka tuende kukazia sana. La kwanza tuangalie mambo yaliyofanya nabii azidi mwingine, mambo yaliyomsababisha nabii kuzidi mwingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka tuangalie. Alafu tutakotoka hapo tutakuja kuangalia jambo lingine. Kuna mambo yaliyofanya, kwenye notes nimeandika fanya, yaliyofanya nabii azidi mwingine. Ni jambo ambalo haliepukiki. Ni jambo ambalo haliepukiki. Watu wanaweza kuwa wameitwa kwa siku moja. Hao watu ambao wameitwa kwa siku moja, kwa wakati mmoja, na wana mchungaji mmoja, utakuja kuona watazidiana viwango vya imani. Katika eneo moja waliitwa siku moja, lakini watazidiana viwango vya imani. Ni sambamba na watoto ambao wanazaliwa. Unaweza kuwazaa wanao mapacha, lakini utaona hao watoto ambao umezaa mapacha hawa wananyonyeshwa na mama yao mmoja, wanalishwa wote vyakula vile vile, lakini utakuja kuona kutakuwa na mmoja ambaye atakuwa na uzito zaidi ya mwingine. Na ni mambo ambayo hayaepukiki, yako wazi sana katika ulimwengu wa roho na sababu zake zipo zinajulikana, kwamba kuna mambo yanayosababisha watu watofautiane, aidha wazidiane katika huduma. Na jana niligusia kwamba tunaweza kuwa wote ni wachungaji, lakini huyu ataonekana na viwango zaidi ya huyu, na wote ni wachungaji. Tunaweza kuwa wote ni manabii, tunaweza kuwa wainjilisti wote, tunaweza kuwa sijui nani, lakini kutakuwa na utofauti wa kuzidiana. Kwa nini? Hapa nina sababu kama 10. Zimoja nitaenda haraka kwa sababu yajaribu kukomboa muda ili nifike katika kipengele hiki cha mwisho. La kwanza, sababu ya kwanza ni kusudi njema la wito wa Mungu kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Kusudi jema, kusudi njema la wito wa Mungu. Wito wa Mungu kwako. Mungu anapoita watu ana makusudi mawili. Kuna watu ambao Mungu anawaita kwa kusudi baya, na kuna watu ambao Mungu amewaita kwa kusudi jema. Na ndio maana ukiitwa katika wito wa huduma, usiridhike na huo wito. Kaa kwenye magoti kumuuliza Mungu kwa nini alikuita, amekuita wito gani? Utaniuliza, mwalimu, unataka kusema nini? Utaona kuna watu ambao wamepewa uchungaji lakini kanisa linapasuka. Yeye kuingia tu kwenye uchungaji, kanisa linaporomoka. Kupewa lingine, kanisa linaporomoka. Inatakiwa kuomba Mungu sana kujua kwa nini. Aidha sikuitwa, aidha nimeitwa kwenye kusudi baya. Muulize Yuda. Yesu Kristo ameenda katika kitabu cha Luka sura ya 6. Yesu ameenda mlimani akakesha kwenye maombi. Yeye aliyekesha kwenye maombi, ilikuwaje aje kumchagua Yuda? Anajua kwamba huyo atanisaliti. Ilikuweje? Alijua kwamba huyu atachaguliwa katika kusudi la kunimaliza na anatakiwa awe karibu na mimi, na akampa na hazina. Wewe ndio utakuwa mchunga hazina. Ili unimalize sawa sawa, chukua uchunga hazina. Na haya mambo kama tungekuwa tuna muda tunafundisha watumishi, Tungejaribu kuonyesha filosofi ya Mungu katika utumishi, kwa sababu mara nyingi watu wengine wanaingia katika utumishi hawajui filosofi, hawajui hekima ya kimbinguni kuhusu utumishi ambamo tunaingizwa. Wengine wanaingia lele mama tu, hawajui. Lakini unatakiwa ujue kwamba kuna watu ambao wanaingizwa na Mungu, wanapewa mwito wa huduma, lakini kwa hasara. Naona hapo kuna fujo sana. Kama kuna tatizo niambie niwasaidieni. Kuna fujo, kama kuna tatizo hebu niambieni niwasaidieni. Maana hainibariki. Na kama hamriziki tuambie tuache, tufunge. Tuko ridhaa kufanya hivyo. Hatutasikitika hapana. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu, nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi huku, na kaumo nina starehe, ni heri sana milele. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi humu, kweli na kaumo nina starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huo katika teso lolote, anisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki, anakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Na dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki, kweli nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia mambo yaliyosababisha manabii wazidiane. Yapo mambo yaliyosababisha manabii kuzidiana. Tunaweza kuangalia kuanzia Samueli ambaye alikuwa nabii tena mwamuzi na kuhani. Tunakuja tunafika kwa Eliya na Elisha. Tunakuja tunafika kwa Dodo, Nathani, Gadi, akina Jeremia hao, Obadia, Habakuki. Manabii walizidiana. Na kama tungekuwa na semina tungefafanua mambo mengi ya kiunabii. Lakini kadiri siku zinaenda, tuombe Mungu atujalie, atupe nafasi ili tuweze kujifunza zaidi. Na ni wahase, ni washauri, tunapokusanyika namna hii, msipende nyimbo kuwa ndefu sana. Msipende hicho kitu. Na nitafundisha katika maombi ya unabii, utaona manabii walivyokuwa wanafanya katika kuimba kwao. Tunaweza kuimba sana, lakini tuko out, tuko kinyume, tunaenda tofauti na kusudi la Mungu kwa siku ile. Na nitakuonyesha hapo mbeleni, utajua, utaona. Na Mungu anapenda sana kutembea na watu ambao wanajua wakati. Watu ambao Mungu hajui wakati, hawajui wakati, Mungu anasikitika kutembea nao. Wanamkawiza kufika kwenye kilele ama kusudi lake. Basi tuende hivi namna hii. Nimesema sababu ya kwanza, tunaangalia mambo yaliyofanya manabii wazidiane, nabii azidi mwingine. La kwanza ni kusudi njema la wito wa Mungu kwa yule nabii. Kuna manabii, aidha kuna watu ambao waliitwa kwa kusudi njema, na wale watu wote ambao Mungu anawaita kwa kusudi njema, Mungu huwa anawaficha hapa. Anawaficha kwa sababu anajua kwamba hawa kuwapitia nitatimiza kusudi langu. Na katika kila eneo kuna watu ambao wamewekwa na Mungu kwa kusudi jema kukamilisha kusudi lake kwa eneo lile.
Na kuna wengine ambao amewaweka watimize kusudi baya, wafanye mabaya, wafanye mabaya. Na kama ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, watu tena wanaanza kulalamika kwa ajili yako, wanalalamika tena, kunja magoti uombe. Usiseme nini nimefanya, nini nimefanya, usifanye hicho. Wakishalalamika watu naona wameona kuna kitu ambacho sio kizuri kutoka kwako. Nilitoa mfano jana wa Daudi. Daudi alikemewa, alilaaniwa na Shimei. Yoabu akataka kumuua, Daudi akamkataza, usiue. Kosa ni langu. Niliacha uwanja wazi. Mungu akamwachia huyo anilaani. Mtumishi unatakiwa kuwa na viwango vya ufahamu. Basi nisiende mbali. Sababu ya pili ni viwango vya neema ya Mungu kwa huduma yako. Viwango vya neema ya Mungu kwa huduma yako. Kwa huduma yako. Kuna aina za neema na kuna aina za neema. Kuna aina za neema na kuna viwango vya neema. Kuna neema ambayo Mungu ameiachia, ambayo kwa hiyo tumekubaliwa wote kuja kupata wokovu ndani ya Yesu Kristo. Tulikuwa wenye dhambi, kwa neema akatukubali tuhesabiwe haki kuwa wana. Hiyo ni neema ya wokovu. Tunapoingia ndani ya neema ya wokovu sasa, anaanza kutuita kila mmoja kwenye huduma yake. Na kwenye huduma, mwito wa huduma, kila mmoja ana viwango vya neema yake. Ukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, utaona mstari wa 6, Paulo anasema jambo pale. Sijui kijana uko tayari? Hebu tujaribu kuwa haraka. Tutaweza kupata microphone? Tumsaidie. Asante. Warumi sura ya 12 mstari wa 6.
Tunasoma Rumi 12 mstari wa 6, neno la Bwana nasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Kwa hiyo amesema urudilie tena pale.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa.
Ishia pale. Kuna virigile. Kwa hiyo tumepewa nini? Hebu rudilia, kuna wengine hawakusikia.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa.
Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Yaani wote tumeitwa kwa neema ya wokovu, tumeitwa ndani ya Yesu. Sasa humo tena anaanza kuchambua, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa mwinjilisti. Sasa unaingia kwenye utume, unaenda kukuta kuna mitume wengine. Sasa usilogwe kufikiria kwamba kwa nini huyu ni mtume ambaye ananizidi. Ana neema ambayo imemfanya Mungu amkubali akuzidi. Na ukianza kutamani ile vile viwango vyake, Mungu anafungua mlango wa majaribu ambayo anayapata uyapate, na anguko linakupata. Kwa sababu kuna majaribu yanayosonga mtu kupitia imani na neema, viwango vya imani na neema. Mungu analinganisha kwenye balance. Nikipeleka hili jaribu limwendee, ataweza? Mungu anaangalia viwango vya imani vikoje. Ataweza. Anaachia. Huyu ataweza, huyu hawezi, ngoja niache. Sasa wewe unaanza kutamani alicho nacho huyu. Na wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anaona pala nikupe unachokitaka. Anafungua kwanza mlango wa jaribu aone kama utaweza. Jaribu na kuporomosha. Lakini kama lingemwendea yeye angeweza, kwa sababu ya viwango vya imani na neema alionayo. Ni kama vile unatakiwa ujue tunapokubaliwa kuingia mahala, kuna protocol ambayo imepangwa mahala pale, na tunapoingia kuna watu wamepangwa kwamba hawa ni wanakwaya. Wanakwaya ambao wamepangwa kwamba ni wanakwaya, wakitoka kwamba sisi hatutaki kukaa hapa, wameharibu protocol.
Wanatakiwa watii wakae pale. Kuna sehemu ya wazee. Sasa mzee ambaye atakataa kukaa pale aende kukaa ni sehemu nyingine, anaharibu mpango wa protocol. Ndivyo ulivyo mfumo wa Mungu wakati ametuita. Kila watu wamepangiwa safu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la pili ni viwango vya neema ya Mungu kwa huduma yako. La tatu ni viwango vya utendaji. Viwango vya utendaji kazi. Viwango vya utendaji kazi yako, ya huduma yako. Huduma yako. Ukisoma katika maandiko ya kitabu utaona katika kitabu cha Wakorinto sura ya 15, hapa ameandika 12, tulikosea. Mstari wa 10, soma haraka. Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Usikilize Paulo atakavyosema pale. Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu
na neema yake hiyo ambayo iko kwangu ilikuwa sio bure.
ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupitia wao wote,
Nilizidi sana kuifanyia kazi hiyo neema zaidi ya mitume wengine wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Paulo alijua kwamba nimefunguliwa mlango wa neema kwa wito huu, na kwa sababu ni hivi, acha nifanye kazi, niifanyie kazi hii neema. Paulo akaanza kujikita kwenye huduma. Anaenda huko, wenzie wako Jerusalem, yeye anaenda huko, anapeleka injili huko, anaenda huko, anaenda huko. Na mara nyingi watumishi wale ambao wamebweteka, wewe ukianza kupeleka injili huko na huko, wanaanza kusema kwamba fulani ameshakuwa kahaba, ameshakuwa kahaba wa Yesu, ameshakuwa malaya. Wewe kama una neema ya kubweteka kukaa hapa kunyoosha miguu, nyoosha. Lakini mimi neema yangu niliyopewa ni ya kutoka, na mimi naifanyia kazi hiyo. Usinivute nikae kama ulivyo, kwa sababu kuna siku tutapewa taji. Naona? Na hatutapewa taji kwa sababu tulikuwa tunanyosha miguu namna hii. Tutapewa taji kwa sababu tuliifanyia kazi neema. Kwa hiyo Mungu anaangalia viwango vya utendaji kazi wako, kuitendea ile neema aliyokupa. Hii neema niliyokupa uliifanyia kazi gani? Ni kama nimekupa ya bure, haufanyi kazi. Na mimi nasikitika wakati mwingine kwa sababu ninajiangalia, ninaangalia tulivyo. Ninasema wakati mwingine sisi tutachapwa sana. Kama Paulo angefufuka hapa angetuchapa viboko. Kwa nini? Akina Paulo wamepeleka injili sehemu zingine, walikuwa wanatembea kwa mguu, begi kichwani na sindano zake za kushona hema humo humo, anaenda anapeleka injili. Hakuna chakula huko, anategemewa kula anapoenda yeye tena atoe hela zake kununua chakula cha kulisha watu wengine. Lakini sisi unaambiwa uende kuhubiri sehemu fulani, mtanipa nauli, nina gari, mtanunua gazi, sio kwa hela zangu siendi. Paulo anasema katika maandiko ya Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, kama nisipofanya kazi ya Bwana kwa hiari, nimewekewa uwakili. Yaani kazi nitakayoifanya bila hiari, ninaifanyia mtu mwingine, ndio atapata taji. Na ndio maana huwa unaona wakati wa kutoa, wazungu wanatoa sana, tufanye kazi sasa sisi. Sasa ile kazi ambayo tunafanyia kwa zile hela ambazo wao wametoa, watalipwa wale kina nani? Wao. Ndio maana mimi wakati ambapo nimeanza pale Nyarugusu kuanza kufanya kutoka, nimeanza kwa hela zangu. Semina zingine nilikuwa nafanya kwa hela zangu. Alafu watu ambao hawajui walikuwa wanasema huyu jamaa na wazungu wanaompa hela. Lakini kwa hela zangu. Nafanya semina, naita watumishi, naita wajane, naita mayatima, semina. Chakula wanakula, sabuni wanapewa. Nimeitoa siri hapa sasa.
Hela zangu. Sikuwa naomba mtu. Pamoja nilikuwa na marafiki.
Abayuwaki vile.
Sikuwa na waomba. Tulikuwa tunakuja na mke wangu nyumbani, tunapika mikate, tunapika, tunapata hela. Naweza kukuonyesha machubuko ume ya kupika mikate, utashangaa. Napata hela, namwambia mama, hizi sehemu ya 10, hizi hapa zinafanya kazi ya Mungu. Na tukifanya hivyo hatuombi. Tulikuwa tumenunua mifuko mitatu, utaona tumepata hela zingine hatujui zimetoka wapi. Mtu anakuja kwamba mtumishi wa Mungu, chukua sabuni. Kuja kuangalia zinazidi sabuni. Nunua mifuko minne ya farina ikae hapo. Ukiwa mtu ambaye wewe ni fountain, yani kisima cha kusaidia Mungu katika kazi zake, Mungu hakufanyi maskini ng'o.
Yeah. Yeah.
Hakufanyi maskini. Hautaomba, atafungua milango huko, watu wawiwe, wasikie deni ya kuja kukupa.